5:30 am inakaa kama saa 2. Sasa inakuonyesha summer imekaribia. Summer ndio hii sasa. So tuko stage, tunangoja bus twende kwa job, eh? Tunangoja mbusi. Sisi kama kila tunangoja mbasi. 6 am sharp, coffee time. Coffee ni lazima kila siku. Kuna katabia nimenotice huku Germany. Kitambo nilikuwa nadhani ni only Kenyan people, but nimenotice ni all Africans. Hata salamu, mtu anakuangalia vibaya ni kama umemkulia bibi ama utamwibia bwana. Africans in Germany, I don't know kama ni everywhere ama ni huku peke yake. Hawapendi salamu ama hata kuangalia na ile eye contact. So nimekaa chini nikaona kuna some reasons mbona Africans huwa hawaangaliani. Number one, when you are married to a white person, haijalishi kama ni dem ama mbabas, wako very jealous. German people are very jealous. Kwanza akidate Mwafrika, anaonanga akiongea na Mwafrika ni kama wataanza kudate ama atamchukua na picha ka shortcut hapa. So they believe that they want to protect their men or women. So ukiona demu hataki kuangalia ama kusalimia, jua ako na mzungu na hataki nini huyo mzungu afeel jealous. So they would rather ignore you than say hi. Unaweza patana na boy na bibi yake mzungu akulenge ni kama akujui, hata mjaionana, na ujue ni workmate, nyuka 8 hours together, mkichapa story, mnabonga, mna mingle, mnadish hata food moja, but kwa barabara they will never talk to you because jealous. But akiwa tu peke yake kwa supermarket utaona amekusalimia, "Ni aje workmate, uko fiti?" "Ya, niko poa. Unaendeleaje?" Mnasalimiana, mnajuana, mnabonga, eh? Kama tu mnajuana, but akiwa tu na mzungu wake hivi, ha, ha, ha. Tena mademu, hey. Sijui mademu nini walikoseanga wazungu wapi. Demu ako na mzungu hata kuangalia kwa macho hivi, hey, hawezi kuangalia juu hataki ajaribie life yake huku Germany, so inabidi tu amevumilia and then unamuelewa. Another thing, refugees wamejaa huku Germany sana, so every black people wanadhani you are a refugee maybe, Or come Germany na boat, so unataka karatasi, so akikuangalia hivi unaona ni kama ni takataka, ni kama hufai, kitu kama hiyo. So ni kama wanapimana akili. Wewe msetu mnapatana kwa barabara na kuangalia kwanza, kama hujang'ara anaonanga ba sasa wewe life huku Germany inakuchapa kigongi proper. Wewe sasa unateseka, wewe sasa hauna maisha Germany. But ukiwa na kanini kagari kazuri hivi, Kama Mercedes Benz ka Audi, sasa hapo ndio hata mademu anakuongelesha, wanajua wewe utafuti pepa already uko established in Germany, uko na makaratasi zako, you can work, You can buy anything you want, you have a big house, So unaonanga hapo wewe anaweza kuongelesha, but kama unakaa tu hivi hivi, huku demu hawezi kuongelesha. So asha kurate, anajua wewe you belong to refugee, you want to use her for your way here in Germany. So akishakaa na wewe ama kuzalia, anaona utamhepa, so you go to the love of your life. The only place I see black people wana mingle kiasi ni kwa club. Hey, hey. Place kuna club, Wakenya wako huko, Nigerians wako huko wanawinda. Unapata Mnigeria amesema anataka kuwinda Kenyan babes, juu alisikia wao wanapendanga pombe sana, so wanachukua pombe wanalewesha wasichana wa Kenya, And then wana mingle by fire by force. So the only place you'll see black people mingle freely ni huko kwa club. And you'll prove me right to come Germany. Utaona tu kwa club wana mingle, wanaongea. Can I buy you drink? But kwa barabara hivi hivi. Ngumu. Watu waangalia kama ni mashetani. Yaani mtu anakuangalia hivi anaona, na huyu naye ametoka wapi? Hata kujua kama wewe ni Mkongo, wewe ni Nigeria, wewe ni Afghanistan, yeye anakulenga. Then ashakurate. Wewe ni kama refugee. So unapatanga hamwezi hata salimiana kwa barabara. So mna meet tu kwa barabara but mna kama strangers. It's easy for mzungu kusalimia hata smile. Mkimeet kwa barabara mmepatana hivi. But Mwafrika, ngumu sana. But for me nawaelewa. Wanaume mmetesa hawa nini? Wasichana huku Germany. Black men mnatesa hawa wanaume, wanawake. Mnawapitishia shida. Msichana anakulea, anakuvalisha, Anakulipia mpaka drink, anakulipia tiketi ya train, Ndio ukae vizuri Germany. Juu mmemeet huku, wewe unamzalisha, kishapata kanini pepa yako, unaona oh, sasa demu hafai. Oh, sasa demu ni sura mbaya. You just married her because of the papers. Ama you just had sex with her ndio upate mtoi, ndio upate your way huku. Tu unapata the black people wana date, wana waste, pata papers, wana go to the other one. So unapata demu ako na baby daddies kama watatu. Shida si yeye, si ati yeye ni mbaya, yeye ni mzuri, but the men she comes across, they have different agenda. Kazi tu ni kutafuta pepa na kuenda. Mpaka mademu wa lami. Demu ni mzungu but ako na baby daddies karibu watatu. Ako na Mkongo, mtoi wa kwanza, wa pili Mnigeria, wa tatu Mkenya. So hao mademu wako na mtoi wa black, ni mzungu but ako na mtoi mixed. They'll ever be in your inbox. Kama uko Germany, I think mshapatana na wao. They just text you randomly, uko wapi? Can we meet? Juu ameona you are the easiest people anaweza danganya kwa hii life. So I think those are the three reasons zenye nafanyanga huku Waafrika wapendani. Wanapendana but ile wanaogopana, ile kuna ile gap, ile socialization iko si kama mzungu na wewe. Utapata anacheka na mzungu but na wewe ni ngumu because anaogopa unaweza mtenda. So guys, thanks for always watching my videos, for subscribing. I'll see you on the next one. Make sure to subscribe, umelike hii video. That's the only way you can give me support. So I'll see you on the next one.